Mtazamaji wa Mashushi TV, kama ilivyo ada, na imani wewe ni mzima wa afya ambaye unaangalia kamera hii, ambaye unaangalia video hii, na mimi pia ni mzima wa afya. Jina langu ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tumekuja kumtembelea Mchome Mapovu, shabiki kindakindaki wa mnyama, shabiki wa Simba Sports Club. Tutazungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia juzi jana vilitimua vumbi uwanja pale wa Benjamin Mkapa. Tuko naye Mchome Mapovu. Usisahau sisi hapa ni wafungaji wa Zusa TV Camera, tunakufungia TV Camera kokote pale ulipo, simu moja tu tunafika mahali ambapo ulipo. Mchome, mambo ni aje?
Bana, mambo mazuri. So Mchome peke yake, sema Mr. VAR.
Hiyo ndo nickname mpya eh?
VAR. Yani ni mtu ambaye natazama makosa. Wewe fanya yako. Fanya mazuri yote, ukifanya kosa mimi ndo naliona. Mr. VAR.
Juzi Simba mnyama alicheza, lakini kuna kwanza tuanze na Ahmed Ally kwa sababu yeye amesema kwamba kuna mashabiki wa Simba ambao wanavaa jezi za Simba na kusemea mabaya Simba, ila mazuri hawayaona, hawataki kuwaona. Watu walikuwa wananukuu kwamba huyo ni Mchome Mapovu, Mchome Mr VAR. Tupo na wewe hapa. Kwanza unaipokeaje kauli ya Ahmed Ally, msemaji wa timu yako?
Msemaji mimi namuona tu kama ana pressure. Yaani unajua msemaji kwa hichi ninachokifanya anaona kama kazi yake inakuwa ngumu sana. Yaani anaona kama mimi ni kikwazo kikubwa. Lakini mtoe tu shaka kwamba msemaji bwana, njia pekee ya kutukalisha kimya wa Mongoli wa asi kama sisi ni timu kufanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Timu ikifanya vizuri, yani ule mwendelezo wa matokeo ya jana, ya juzi yale, yakiendelea vile, basi sisi hatuna cha kuzungumza, unaongea nini? Timu imeenda labda huko ASEC Mimosas wamemtia goli 4, Joan Galas kafa 5 kwa Mkapa au kafa 1 au kafa 2. Sasa sisi tutaongea nini? Lakini timu ikifungwa tutaongea kwa sababu tunaumia. Kwa hiyo njia pekee ya msemaji ni kufikisha tu ujumbe kwa wachezaji, jamani, kuna watu huko kitaa wanawasubiria nyewe mfanye makosa.
Kichwa.
Wakereketu wanaumia. Kwa hiyo kuna watu wako mtaani wanakusubirieni mfanye makosa, na mkifanya makosa wataongea. Kwa hiyo jitahidini jamani, kwa hali na mali timu ipate ushindi. Kwa hiyo sisi ni watu muhimu sana. Hamasa ndo sisi. Yeye anahamasisha mashabiki, sisi tunahamasisha wachezaji.
Juzi mlipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, lakini mkapata alama 5 ambazo zimewafanya muwe nafasi ya pili katika kundi lenu, kundi baba. Kwako wape sasa kongole wale wachezaji wa mnyama kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana.
Jana juzi ile ilikuwa kuna teamwork niliiona. Timu ilijituma, wachezaji walifanya kitu kikubwa. Ayubu Rakredi amerudi kwenye ubora wake. Onana nilikuwa namsema sana. Juzi kaniambia wewe Mchome tulia, mimi na kitu. Unaelewa? Na natamani Onana awe vile endelevu. Yaani sije ikawa kama ile ya Simba Day amekiwasha akaja akazima. Amekiwasha juzi akaja akazima tena, hapana. Natamani aendelee kufanya mazuri ili tutoke kwenye kumsema tuje kwenye kumsifia. Mimi nikiamua kusifu mzee, mimi najua kusifu sana.
Lakini uwasifiaje?
Hawafanyi vizuri. Kama ijuzi wamejitahidi, tunasema wamejitahidi kwenye ile mechi.
Kumbe wamejitahidi, lakini sio vizuri.
Wamejitahidi, sio vizuri sana. Kwa hiyo waendelee kupractice, kuzingatia maelekezo. Unajua ilifikia moment Benchika, unajua hadi anatoa ma forward analinda ule ushindi, aliona kabisa hapa tunakuelekea jamaa wanachomoa.
Kuna watu walisema eti walicheza mafuadi 9 na mafuadi 9 yani, alafu mmoja ndo striker.
Alicheza mabeki 9 na beki 9 na striker mmoja.
I mean mabeki.
Sasa jana niliwatania nikamwambia kuna moment alikuwa anasema leteni mchanga, leteni tofali, leteni kokoto tujenge ukuta pale. Yaani ule ukuta alioweka ulikuwa ukuta wa Berlin mwanangu. Wewe jamaa aliangalia mbali sana. Na kila alichokifanya ni kitu kizuri. Sisi tunatania tu ili tuchangamishe vitu na nini, lakini ile ni akili ya mbali sana. Ushapata goli 2 kama kocha tukiwa ulinde, kwa sababu ule mpira sio magoli, ni wa point. Makundi ni point. Kwa alichokifanya kulinda ushindi wake, mimi nilimkubali sana Benchika na alifanya kitu kikubwa sana. Na kupitia kile alichokifanya na maamuzi magumu aliochukua, tukaondoka na alama 3, jumla alama 5, nafasi ya pili. Lakini ile kundi letu bwana lina matokeo ya kushinda, ya kutofauti, yani ya kushangaza, kwa sababu unajua mshindi wa kwanza na point 10, mshindi wa pili na point 5. Ina maana kuna classic tofauti hapo.
Nataka nijue classic gani hiyo?
Yaani hapo kuna Mandonga afu kuna Tyson Fury.
Mandonga ndo nani?
Yaani pale kuna, yani nimechukua tu mfano, yaani sio kwamba kuna timu Mandonga.
Sasa ndo mfano, yani Mandonga ndo kina nani na Tyson Fury ndo kina nani?
Yaani pale kuna bondia Ambaye mkubwa na wadogo. Wewe pointi 5 timu mmeanza sawa, mechi sawa, afu anakuacha timu pointi 5. Ina maana mmetofautiana sana classic. Ndio maana nikachukulia ni mfano wa Mandonga na Tyson Fury. Yaani wanapokutana mkubwa anaonekana.
Lakini katika kundi lile walikuwa wanapewa yani nafasi kubwa sana ya kumaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili ni Wydad pamoja na Mnyama ambaye ndio timu yako. Lakini leo hii kibao kimebadilika, ASEC ndo ambaye anaongoza kundi na wewe unasema kwamba ASEC amewazidi hawa wa chini.
Yaani na sijaona timu yenye uwezo wa kumfunga ASEC katika lile kundi.
Lile kundi.
Kwa sababu gani? Mi sio muumini sana wa historia. Mi nawaambiaga jamani, huu mpira wa historia ifikie moment tuachane nao, tuingie kwenye pitch. Masuala ya sisi ni wazoefu kwenye haya mashindano, masuala ya sisi tuna historia kubwa kwenye haya mashindano, tuachane nayo. Haya mambo ya kihistoria ndio nakuja wanasajili wachezaji wenye historia kubwa. Ushanielewa vizuri, alafu akija wanabuma. Tusajili kwa mfano kwenye usajili wa wachezaji wenye viwango, aliyekiwasha msimu huu mchukueni. Anakuwa bado damu inachemka. Haya, angalia kabla makundi yametoka tukaona kabisa Wydad namba 1, Simba namba 2.
Simba namba 2.
Na tukatembea kifua mbele katika grupu jepesi ni la Simba. Na hadi msemaji akatoka. Tunamua ASEC kwa Mkapa, tunamua Jwaneng Galaxy, tunaenda kule nani Wydad tunachukua pointi 1 alama 7, tunageuka hapa tunamua.
Kujiamini lakini
Yaani maneno alikuwa. Lakini kiko wapi? ASEC ana 99% ya kufuzu.
Sio 99 ni 100.
Yaani kama ameshafuzu.
Watu wengi wanasema kwamba katika lile kundi ambaye kashafuzu ni ASEC.
Sasa wewe muangalia kitu ambacho kinachoniumiza mimi akili na kinanipa mawazo. ASEC Mimosas ni rafiki mkubwa sana wa Young Africans.
Ni kweli.
Na mechi ya ASEC Mimosas na sisi ndio inaamua matokeo. Hebu tujiulize tu katika jicho la kawaida. Hivi kweli Yanga watu wafanya kitu hapa? Na jana semaji, mimi nilikuwa karibu yake Ahmed nani Alikamwe.
Alikamwe.
Anasema ASEC Mimosas kuna mchezaji tunamtaka. Lakini yule mchezaji tuna mechi ya kumwangalia. Umeelewa nini hapo?
Itakuwa kwenye mechi ndo.
Sasa anajua kufunga, anajua kufunga kweli, tutamwangalia kwenye hiyo mechi. Niambie, Simba tuna kibarua kwa kweli bado. Yaani Ayubu Rakledi waendelee kumchua misuli kweli kweli. Wampe mazoezi ya kutosha, aendelee kutubeba. Unajua pointi 3 za juzi Ayubu Rakledi zilikuwa mkononi mwake. Yule ndo kaamua. Otherwise ilikuwa ni 3-2 au 4-2.
Lakini Ayubu kafanya kazi kubwa sana. Watu wengi walikuwa wanambeza sio golikipa mzuri kama watu wanavyodhani, lakini amefanya makubwa.
Kafanya kitu kikubwa sana, na ndio maana mimi nawaambiaje, wanaobeza ndo watu muhimu kuliko wanaosifia. Unajua Unajua mtu mwenye akili akibezwa anaangalia nimekosea wapi. Wanaobeza ni watu muhimu sana kuliko wanaosifia. Unajua mimi naweza kaona labda wewe umeposti video labda mfano ina sauti mbovu. Ushanaona labda kala mbaya, viewers mbovu. Nasema sema nyie watu mna balaa sana nyie. Nyie kazeni tu wanangu, bado kidogo nyie mnajua. Lakini ukiangalia video unasema mbona video na uhalisia viendani? Ushaelewa? Unamchana mwanangu, sauti mbovu, video mbaya. Ni wewe sasa ukitaka ukaendeleze au ukataka ukafanye marekebisho. Lakini ukiendelea kuwa mtu wa kusifia kila dakika husaidii. Mimi nimemchana Onana si ndo katupa goli 2 zile. Kwa tunavyomchana vile vitu anavipata, anaumia roho, anajituma. Anateseka uwanjani. Tumemsema Baba Esther sana.
Juzi anashangiliwa pale, haukuwepo uwanjani.
Kakiwasha, anashangilia.
Juzi walikuwa wanamshangilia gari lake na
Alisukuma Baba Esther. Kwa tunapokuwa tunafanya vile vitu sio kwa niaba ya chuki kama watu wanavyoamini.